Bosco pamoja na Michael, mnaendeleaje jamani? Pongezi kwa sare ambayo umeipata kwenye pambano kubwa kabisa. Tuanze na Bosco hapa, kwema?
Kwema kabisa.
Umepata matokeo ya leo ya sare. Niambie, ulidhani walistahili kupata hiki ulichokipata?
Kwangu mimi binafsi ni matokeo ambayo yamekuwa tofauti na mechi nilivyokuwa nimejiandaa. Lakini yote kwa yote tunasema ni mpango wa Mungu kwa sababu yeye ndio mgawa riziki. Leo riziki iliyotoka leo ya sare. Siku nyingine nikifungua balo na nahisi nitafungua balo zuri.
Sawa. Kwa kweli matokeo yalikuwa yanastahili kuwa hivi?
Ya, kwa sababu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitoa Mwanza kunileta mpaka Mtwara siku ya pambano hili. Kwa hiyo kwamba kwa matokeo ya sare na maana naamini kwamba majaji ndio wenye maamuzi, kwa sababu majaji ndio vitu walivyovisomea. Mimi kama bondia kazi yangu ni kucheza na kuscore kwa point.
Kupigana na mtu ambaye umemzidi urefu ni ngumu kiasi gani, ni rahisi kiasi gani? Wengi wanasema maji ni rahisi kushusha mlima kuliko kupandisha.
Hilo swali nikalijibu vizuri. Kwanza mimi hii fight ndio ya kwanza. Mwenzangu hapa ana rekodi nyingi sana huko jeshini. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeonyesha uwezo. Kwa hiyo nawaahidi, yani wana Mwanza na wana kanda kwa ujumla, next time nikipata nafasi basi nitafanya vizuri kama ndo mwanzo wangu kanyaga stage kubwa kama hii.
Kulikuwa na urahisi wote kwa sababu ya kimo chake.
Ya, kwa sababu of course kwamba kama nitapata next time, kama nitapata fight nyingine, ya nitakuwa nimeshajifunza, kuna vitu ambavyo nimejifunza.
Nikushukuru.
Asante.
Bosco, kuna ugumu kiasi gani kupigana na bondia ambaye amekuzidi urefu, kurusha ngumi, kuzipeleka juu, kulikuwa na ugumu kiasi gani?
Yaani hapa ni yani kwa siku ya leo kwa urefu wa ujamani kwa naona kama napambana na Unju bin Unuku.
Unafanyaje?
Nilikuwa napambana kama na Unju bin Unuku. Umeona bwana, kwa sababu kufika kichwa sikifikii, tumboni kaziba, yani kote naona pabaya.
Ukisimama kwanza unamfikia kwenye mabega.
Yaani ninavyokuambia hivi kwenye kifua, kwenye tumbo. Basi kila nikipambana nikitafuta ananyosha mikono tu, ndio riziki yake anakupatia hapo. Nasikia hata nakosa njia, lakini Mwenyezi Mungu anapata riziki kwa sababu kutoa sare kwangu riziki huyu.
Hapo ndo anapopatia riziki.
Mimi kwa sababu nakwambia mwenyewe na magame mengi. Kwa hiyo naamini msimu ujao sasa hivi naenda kupambana na miti mirefu kama ndonga tu. Kwa sababu nini?
Unamtaka Mandonga.
Na yaani napambana na miti mirefu kama ndonga sababu gani? Na mimi nijifunze kucheza na watu warefu. Sasa nishaona hii tatizo hili.
Kwa ina maana Bosco, wakati unakuja kwenye ile pambano ulikuwa hujajua unakuja kupambana na bondia wa namna gani?
Vile vipicha vya matangazo vilipigwa sisi tunaona vya umri tujaandika urefu wetu. Sasa nikajua nitaishi naye tu kibao.
Ulijua huyu mwenzio.
Lakini sio mbaya kwa sababu gani? Mimi bondia mkongo nilijua mambo mengine nitajua mbele kwa mbele huko huko. Umeona bwana, na mazoezi nimefanya niko vizuri. Sema Mwenyezi Mungu abless.
Sasa kijana, pambano lake la kwanza hii leo amefanikiwa kutoka sare na bondia mkongwe kama wewe.
Mimi ni mkongo kwenye lizana, hii kwenye professional ndio hii ya kwanza. Umeona bwana?
Kwa wote ni mwanzo leo.
Yaani ndio leo bismillah. Umeona?
Ndio.
Kwa wote kama ni washamba tukawashamba kuliko, lakini sasa hivi na Yesu shamba tumeshautoa tuko posta. Msimu ujao akutana mfupi kama mimi najua atafurahi, lakini akutana mimi tena amekaa.
Raundi ya kwanza ulianza na fujo sana, uliscore sana, ulikuwa unasogea sana. Kwa nini?
Sasa utafutaji mwanaume anatafuta choki. Sema tu baadaye naona riziki sasa imeanza kusogea mbali kwa tatizo, lakini ndio tutasali sio mbaya. Mwenyezi Mungu amejalia matokeo hayo fresh.
Shukrani. Tuwatakie kila la heri.
Nashukuru sana bwana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.